Kwako, nirehemu Bwana, nitakase Yesu, nisafishe. Damu yako inayonena mema ikanene kwa ajili yangu. Najiachilia uweponi mwako. Karibu Roho mwema, sema na maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, yako maeneo ambayo sikufanya vizuri, sikutii, sikufuata maelekezo, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase, nioshe kwa damu yako e Bwana, nami nitakuwa safi katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Basi wakati una keti, basi tuweza kuendelea. Tumekuwa na ujumbe ambao tumekuwa tuendelea nao, neno linasema tambua majira na wakati wa kujiliwa kwako. Tambua majira na wakati wa kujiliwa kwako. Na tumeona pia kuna mambo mengi sana yanatutokea kwa bahati mbaya, kwa sababu hatujui kusoma nyakati. Ikija kwa bahati mbaya litakuumiza, ila ukisoma nyakati, unajua nilikuwa nafananisha majira na alama za barabarani. Mtu yote ambaye anajua kusoma alama za barabarani hawezi kuangukia mtaroni, kwa sababu wanapokuwa wakifanya pia marekebisho kwa barabara wanaweka vibao. Wanaweza wakawa wamechimba shimo, wanatengeneza daraja, basi wakaweka kibao kinachoonyesha diversion kwamba pita kushoto au pita kulia. Sasa wewe ambaye unaendesha tu uangaliaji alama, basi utashangaa umeingia kwenye mtaro. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kunahitajika sana kwa watu wa Mungu kusoma nyakati na majira. Haleluya. Ujua unapita kwenye kipindi gani na nini uchukue au hatua gani uchukue ili uweze kupita salama. Jana tulikuwa na sehemu inayosema au tulikuja kwenye kile kipengele kinachosema maandalizi au kufanya maandalizi kwa ajili ya wakati unaopita, na sehemu kubwa tuliangalia maombi, kwamba wakati unapopata taarifa kuna maandalizi ya kwako wewe, lakini kuna maandalizi ambayo Roho Mtakatifu anayaweka ndani yako. Jana tuliomba nguvu za Mungu tuliziona hapa. Roho Mtakatifu anaweza akatumwa ndani yako kwa ajili ya kukuandaa pia kwa kule unakoenda kupita. Msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu anayejua mbele yetu kuna nini, kuna usalama au hakuna usalama. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa, edha Roho Mtakatifu akaja akaachilia nguvu kwako, ukaomba ukavuka, ama ukaingia kwenye maandalizi binafsi pia ya kuomba Mungu ili akuvushe salama. Yesu asifiwe. Haleluya. Japo leo tutaomba sehemu, lakini niseme maandalizi hafifu yanafanya ufanisi hafifu pia. Maandalizi hafifu yanaleta ufanisi hafifu. Kuna namna ya kufanya maandalizi yako. Okay, nikumbushe kwa wale wageni ambao pengine hukuwepo, tulianza somo letu Ijumaa iliyopita. Nisema kama kuna jambo zuri au baya mbele yako, Mungu anaweka mzigo ndani yako wa kuliombea. Na moja ya kitu acholeta nikasema kuna ndoto, ndoto inasema, kuna maono ya moyoni, unasikia kinachoenda kutokea, lakini pia Anakuwekea roho ya maombi kwa ajili ili uombe uvuke. Okay. Tuliona Yesu alipokuwa anaikabili Getsemane, alienda kuomba. Maandiko yasema kuna pushing ilikuwa ndani yake inayoitwa huzuni. Kwa hiyo Yesu akiwa anahuzunika, maandiko yasema akawaambia, salini pamoja nami. Aliposogea mbele kidogo kuomba, wale wakalala. Kwa hiyo pushing ya huzuni ilikuwa ni maandalizi, ilimtengenezea maandalizi. Sasa kwenye neno huzuni, kuna watu wanapata huzuni, badala ya kuomba wanalala. Tofauti ya huzuni iliyokuwa kwa Yesu na huzuni iliyokuwa kwa wale wanafunzi. Huzuni ya Yesu ilimsukuma kuomba, na akaomba sana mpaka jasho la damu. Huzuni ya wanafunzi wanaojua Bwana wetu anatwaliwa, wao walilala. Na huzuni inayokupeleka kulala haikupi usingizi wa amani, unakuwa na usingizi wa mahangaiko. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Umewahi kuona mtu ambaye ana huzuni afu amekaa nyumbani analia tu usiku, amekaa tu hajafunga macho, yuko tu. Sasa wengine siku hizi, angalieni hizo simu zenu, kwa sababu kuna matumizi ambayo mnatumia sio mahali pake. Huvuki kwa sababu ya kuingia kwenye mtandao, eti unatafuta faraja kwenye mtandao. Sio hali ya kiroho hiyo, sio tabia ya kiroho. Huwezi kupata faraja kwa kuingia Facebook, huwezi pata faraja kwa kuingia TikTok. Unapopata huzuni, unapoona huzuni imeingia ndani yako, huzuni inakusukuma kuomba. Hello.
Amen.
Yesu akahuzunika akiwa na ile huzuni, ile huzuni ikampeleka kuomba, na alipoomba ndipo akaweza kuukabili msalaba. Wewe ulipopata huzuni ulijifariji na nini? Yesu asifiwe. Kwa chunga sana ili ninalolisema, chunga sana unavyoitumia huzuni. Yesu akiwa anahuzunika aliomba, lakini pia kwenye kuomba, Bwana Yesu asifiwe, kuna huzuni aina kuu mbili. Huzuni ya kwanza ni huzuni ya dunia. Huzuni ya pili ni huzuni ya kimungu. Kwa unapokutana na matukio yenye kuumiza, yenye kusononesha, inategemea unaingia kwenye huzuni ya aina gani. Huzuni ya dunia pia ipo. Sasa sikia, huzuni ya dunia ni masononeko, mafadhaiko ambayo yanakupelekea kuishia kulia, kuumia na kuchoka moyo. Huzuni ya dunia ni masononeko, mafadhaiko yanayokupeleka au tunasema masikitiko yanayokupeleka kuchoka, kuumia moyo. Na hii ina athari pia ndani yako. Kuna magonjwa unaweza ukayapata kama vidonda vya tumbo, presha, sukari, lakini pia unaweza ukapata kitu kinachoitwa depression, anaita msongo wa mawazo. Fikiri kuna kitu kinaitwa sonona. Sonona, unaenda hospitali wanakuambia punguza mawazo, punguza mawazo, huna ugonjwa wowote, lakini umechoka, Hali yako sio nzuri, lakini kumbe ni msongo umekukamata. Hii ni huzuni ya dunia inakopeleka. Na andika, huzuni ya dunia inaleta mauti. Kuna mtu anakufa tu kwa sababu ya huzuni ya dunia. Amepata mfadhaiko mkubwa, amepata masononeko ndani. Kwa hiyo anaweza akafa kabla ya wakati wake. Na kinachochosha watu sana miaka ya leo ni hiki kinachoitwa huzuni ya dunia. Kinachoua watu kabla ya wakati ni huzuni ya dunia. Yesu asifiwe. Mambo yanayoikumba dunia au yanayokumba watu, yanayokupata wewe ni sio mageni. Linalokupata linapata watu wengine. Tofauti ni namna unavyolichukulia. Ukilibeba kwa huzuni ya dunia, kwa mfano, kama wewe ukikutana na jambo unaishia kuwaza. Nikuta mtu mmoja anameza Panado, anameza paracetamol, mambo yamembana. Basi wewe kama hujawa kichaa, basi ujiandae tukakuzike. Kwa nini? Kitakachoingia ndani yako, yamkini ukasikia mtu amepata heart attack, kwa sababu una shambulio la moyo, ghafla amekufa. Mshtuko. Kuna namna moyo wako unaweza ukaenda spidi, lakini pia inazeesha. Huzuni ya dunia inazeesha. Ukitaka mtu wa miaka 22 uonekane kama miaka 85, tembea na huzuni ya dunia. Mamvi ya kichwa kitakuwa kama umepaka sabuni, lakini pia uso utakunjamana kama kababu kizee, kama sio bibi kizee. Mwili wako utaishiwa nguvu kwa sababu ya huzuni ya dunia. Maandiko yanasema huzuni iliyo kwa jinsia ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Kwa hiyo huzuni ya dunia ukiruhusu, basi umeruhusu kufa. Huzuni ya kimungu ukiruhusu, umeruhusu uponyaji. Okay. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 8. Kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa wakati ule, waraka ule, sijuti hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha ingawa ni kwa kitambo. Naliwahuzunisha ingawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Mlihuzunishwa hata mkatubu. Angalia sasa. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Mstari wa 10, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Unapokutana na mambo magumu, Ni kitu kipi huwa kinakujia? Ni huzuni ipi huwa inakujia? Sononeko lako linakupeleka wapi? Fadhaiko lako linakupeleka wapi? Yale maumivu ya moyo yanakupeleka wapi? Huzuni ya dunia iko hivi, utaondoka utaenda kulala kama wanafunzi walioambiwa tuende tusali, wao wakalala. Huzuni ya jinsi ya Mungu itakupeleka sasa, unasikia maumivu ambayo kwambia nenda kakeshe kaombe. Ndani ya kulaliki unaweza ukaenda ukalala hata mlimani badala ya kulala nyumbani. Unaweza ukaishia kutokula ukafunga badala ya kula. Kwa nini? Kuna kitu unakisikia ndani hujakielewa vizuri, ile huzuni. Sasa kama unaweza kuomba kwa namna hiyo, unao uponyaji. Yesu asifiwe. Lakini wale ambao unaishia tu kulia tu, tena unasema heri kufa kuliko kuishi, yaani utakufa au utajipunguzia maisha, basi utajiletea matatizo. Maisha yapo, matatizo yapo tu. Machangamoto yasikufanye. Yaani ninachokuombea Mungu ni kwamba ukikutana na jambo, jibu la kwanza liwe ni kuingia kwenye maombi. Ukisoma Petro wa kwanza 5 mstari wa 7 anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, yale mafadhaiko yenu mkimtwika. Mkimtwika kwa namna gani? Kwa kuomba. Mkimtwika kwa namna gani? Kwa kuutafuta uso wake. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Haleluya. Ukiangalia huzuni ni masumbufu pia ndani ya moyo. Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Hivi vitu vinatesa moyo. Pumziko liko kwenye maombi. Kama kuna mtu amekuloga, sio yule aliyekusababishia tatizo, ni yule aliyekufanya ukashindwa kuomba kukabiliana na tatizo. Haleluya. Yesu asifiwe. Hebu nisikie, kama Yesu anaukabili msalaba akaomba na akaweza kushinda, akauendea msalaba kwa changamko baada ya maombi, mimi na wewe tunafanyaje? Yeye alienda kwa maombi, wewe unaendaje? Okay. Andika, huzuni ya namna ya dunia imebeba uchungu, imebeba uchungu ndani ya moyo, imebeba uchungu. Maandiko yanasema msiruhusu shina la uchungu, maana linaumiza. Na uchungu unabeba manung'uniko. Uchungu unabeba manung'uniko. Ni kama unaona Mungu hakujali tena, Mungu hakuoni. Kwa hiyo uchungu unabeba manung'uniko, na hayo manung'uniko yanazaa sumu. Kuna asidi inayoingia kwenye mwili, moyo, inaharibu. Haleluya. Okay, Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Shina la uchungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi, likawasumbua na watu wengi wakati wa unajisi wa hila. Shina la uchungu. Mtu mwenye uchungu ukikaa naye kwa kweli hutoki salama. Mchungaji mmoja alikuwa anatakiwa asimamie kanisa fulani. Ile kanisa akachukua mchungaji mwingine kwa hila, wakamhamisha mtaa mwingine. Ilikuwa kila ukienda kwa yule mchungaji ukikaa, anaongea mpaka analia, anaanza kukumbuka kila alichonifanyia, yani acha tu, anaongea mpaka analia. Yule mchungaji alifika mahali hata akisema anahubiri hana nguvu ya Mungu tena, hana. Na akija kuhubiri anahubiri yale mambo yaliyomjaa. Maandiko yanasema yamtokayo mtu ndio ya nini? Yazao moyo wake. Kwa hiyo masomo yake anatembea tu kule, ana vitu vya kulaani laani, vinaenda hivyo tu. Ameshindwa. Nilikuja kumfuata hivi, mwangalie hivi karibuni, nafikiri yale mauchungu mpaka na meno mengi yameng'oka mdomoni. Amedhoofu sana. Sio kwamba hali amedhoofu. Kinachomchosha ni mambo aliyoyabeba. Hebu ngoja niseme hivi, mtu mwenye uchungu ni mgumu kusamehe. Nitumie hii lugha ili nivuke ile eneo niende kwenye hatua nyingine. Mtu mwenye uchungu ni mgumu kusamehe, na kwa sababu hasamehe, kuna namna hawezi kupata uponyaji wa Mungu, hawezi kuwa na uhuru wa Mungu. Mwalimu mmoja, nimewahi kusema kwa wengine niwasaidie kitu, ili kama kuna mambo uliyobeba moyoni leo uyatue kabisa. Haleluya. Mwalimu yule akiwa anajiandaa na somo la dini akamwambia watoto, tafuteni nyanya zilizoiva, na kwenye hizo nyanya mtakazokuwa nazo, chukua nyanya kulingana na watu unaowachukia. Kama ni watano, leta nyanya tano. Kama ni 10, leta nyanya 10. Kama ni mmoja, yani wewe weka nyanya kulingana na idadi. Lakini kwenye hizo nyanya andika jina. Seme huyu ni baba labda, huyu ni mama, huyu si ni nani. Wewe andika, weka kwenye mfuko. Kesho nitawafundisha, mje nazo nitawafundisha. Wakafika shule wasema, nyanya tumekuja nazo mwalimu, tufanyeje? Akasema kaeni nazo tu nitawaambia. Wakarudi, saa kurudi nyumbani, akamwambia rudini nazo, lakini kesho pia mje nazo. Wameanza kuja siku ya Jumatatu. Inapofika siku ya Alhamisi kuendelea hapo, nyanya zikaonekana sasa zinachuruzisha maji kwenye begi. Akaja akasema, mwalimu, nyanya za churuzisha maji inakuwaje? Akamwambia subirini. Siku ya Ijumaa akamwambia nyanya zetu nazo ndio, lakini mabegi yetu yananuka mwalimu. Akamwambia leo nilikuwa nataka kufundisha wanafunzi, nilikuwa nafundisha somo la msamaha. Akamwambia mnasikiaje hilo begi linavonuka? Akasema kwa kweli halifai mwalimu, inabidi tukalifue hata tupe mbali. Akamwambia toeni hizo nyanya, mmeona zimeharibika, mnaona zinatoa maji.
Akawaambia, ndivyo ilivyo kwa watu mliowaweka mioyoni mwenu, mkaacha kuwasamehe, mnawasema kila mara, mna visasi vimejaa ndani, ndivyo ambavyo mioyo yenu inaharibiwa. Yaani wale watu wanatumika kuharibu moyo, sio kujenga tena. Hebu mgeukie mwenzako muulize, wewe una nyanya ngapi kwenye begi lako? Kuna watu mioyo yao inatoa sumu tu. Yaani akitoa neno utamani kumsikiliza. Mimi nakwambia mchungaji, nilikuwa nikienda sitaki kukaa naye, nakuwa na haraka tu saa zote. Na mimi napenda tukiongea angalau tujengane. Haleluya. Yesu asifiwe. Umewahi kukaa na mtu alafu akiongea na wewe anakunyonya uwepo wote? Anakunyonya kabisa kwa maneno atakayokuambia. Lakini yuko ambaye ukikaa naye unainuliwa kiroho. Natamani watu wa namna hii. Sikia, uchungu unakausha mpaka mifupa yako. Walionielewa sema amen. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu ruhusu huzuni ya Mungu. Sasa angalia, twende kwenye huzuni ya Mungu. Huzuni ya kimungu namba moja inakusukuma kwenye maombi. Inakusukuma kwenye maombi. Kwa kama umepata huzuni kwa jambo unalopitia, unasukumwa kwenda kwenye maombi. Na utajikuta unalia tu kwa namna ya maombi, unaomboleza na kulia kwenye maombi. Na kadri unavyoomba, ukiomba kwa bidii, unashangaa umetua mzigo. Sasa sikia, tulipoongea juu ya tambua majira ya kujiliwa kwako na wakati wa kujiliwa kwako, Mungu anaweza akaachilia huzuni, na ile huzuni nimekwambia itakupeleka kwa maombi, itakunyima kula vizuri, itakunyima usingizi. Lakini sio usingizi ule unalala unawaza, unajikuta tu unaomba, unaomba tu. Utatembea njiani unaomba, utaenda hivyo. Kama una hiyo hali, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kama Yesu anapata huzuni, anaenda Getsemane kukesha na kuomba. Wakati mwingine tu analala ndani analia, au analia ndani, anajifungia analia mpaka anajitundika. Wewe kama unapata neema ya kuomba, mshukuru Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haya ni aina ya maandalizi au vitu Mungu anaweka ndani, inakusukuma kuomba. Umesikia hilo? Umeelewa hilo? Na kwamba ile huzuni au lile jambo limekamilishwa kwa maombi. Andika ishara ya kwamba lile jambo uliloliombea limekamilika kwa maombi ni kuona huzuni ile imeisha na mzigo ulio moyoni umepungua, kama sio kwisha, tuseme ni umeisha. Huzuni imeisha na mzigo ulio moyoni umeisha. Basi hii ni ishara kwamba jambo uliloliombea limetosheleza sasa. Usikatishe njiani, usiache maombi njiani. Amen. Haleluya. Yesu asifiwe. Omba mpaka liishe. Okay, andika jambo hili. Jambo lolote lililoashiriwa, jambo lolote lililoashiriwa, liwe jema ama baya, linaamuliwa na huzuni iliyokupelekea kuomba Mpaka likaisha, likatimia, ama likaleta madhara. Okay, sikia. Ili jambo kama huzuni yako imekupelekea kuomba ukaomba kikamilifu, kama ni baya linaepukika. Ili jambo kama ni zuri ukaliombea kikamilifu, kama ni zuri litatimia. Niliwaambia hii mambo ya kusema nimeota gari nzuri, nimeota nyumba nzuri, nimeota nina biashara, nimekuwa tajiri, unaishia kuota. Kitu ambacho umeonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho, anza kukifanyia maombi. Si nisemeje? Hebu lile jambo libebe kama mzigo ndani yako, liombee mpaka litimie. Maana kadri unapoliombea utapata maelekezo. Aidha ni zuri, litatimia tu, lishughulikie. Waliandaa kwa maombi vitu vilivyotokea. Amen. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Andaa kwa maombi, pambana mpaka kieleweke. Sema amen. Sema amen. Okay, tulipita hapo kwenye maombi, tumeangalia hapo kwa kina, lakini pia niseme jambo hili la baada ya kusema pia huzuni na huzuni ya Mungu na huzuni ya dunia, lakini niseme aina ya maombi au aina za maombi, aina za maombi ambayo yanatumika kushughulikia nyakati zako. Aina za maombi yanayotumika kushughulikia nyakati zako na matumizi yake. Aina za maombi yanayotumika kushughulikia nyakati zako na matumizi yake. Moja, maombi ya maombolezo. Maombi ya maombolezo. Kama mbele yako kuna vitu vya hatari au kuna hatari imetangazwa, yawezekana mengine ni mapigo Mungu ameachilia kwa sababu ya makosa ya familia, makosa ya wanakanisa, makosa ya wanajamii au kundi fulani. Basi maombi ya kuomboleza yatumike, yatumike. Ingia kwenye maombolezo, ni maombi muhimu sana. Maombi ya maombolezo pia yanashughulikia makosa yaliyoashiria au leta maashirio mabaya, yanayotangaza majira mabaya. Okay. Yerusalemu unatakiwa uanguke. Yerusalemu unatakiwa uangamizwe. Yeremia anatangaza maombolezo kwa Yerusalemu. E Bwana, kumbuka yaliyotupata. Tumekuwa kama wageni kwenye nchi yetu. Kuni zetu twauziwa, maji yetu twauziwa, tumekuwa kama watoto yatima kwenye nchi yetu. Wanaomboleza kwa sababu ya matukio. Maombolezo yana nguvu sana. Ukikaa, si nisemeje? Ngoja nikwambie, wanawake mpo, kama Mungu atakupa neema ya kukaa kwenye maombolezo, mambo unayokabiliana nayo kwenye ulimwengu wa roho yataisha. Hello.
Yesu asifiwe. Sio yale maombi ya kuomba, Baba, kwa jina la Yesu, simama Bwana, onekana kwa kile na kile. Yaani unaomba tu kivivi tu. Afu nimesema huu ujuzi wa kulia saa ya msiba, unakuta unalia mpaka unazimia zimia. Alafu kwenye maombi unaomba kidumedume hivi. Wewe unahitaji fimbo mwanamke wa namna hii. Hello. Unahitaji fimbo. Yaani sisemaje? Maandiko yanasema hivi, wakati nchi imeingia kuna majanga, kuna mauti imeashiriwa, anasema nitafutieni wanawake waombolezao. Hawa wanawake waje watuombolezee na kope zetu zibubujikwe machozi. Wanawake watalia ili hii mauti isitokee. Maombi ya maombolezo. Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Hivi umenielewa au mpaka niongee kilugha? Kuna watu wamenielewa au niongee kilugha jamani? Angalia Yeremia 9:17. Bwana wa majeshi yasema hivi, fikirini ninyi mkawaita wanawake waombolezao, ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, wenye ustadi, ili waje na wafanye. Hawa ni wanawake waombolezao. Mwanamke, hebu fanya kuomboleza kuwa sehemu ya silaha yako. Sio kuomboleza kulia ujinga, kuomboleza kwenye maombi. Anasema na wafanye haraka na kutuombolezea ili macho yetu yachuruzikwe machozi na kope zetu zibubujikwe maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa katika Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kumbe kuna kufundishwa kuomboleza na kulia. Wale comedy wanajifunzaga kulia kwenye comedy kabisa na machozi yanatoka. Si mmewaona? Analia kabisa, lakini ni comedy. Sasa wamama, mfundishe mabinti kulia, waomboleze, kwa sababu yale maombi ya maombolezo yanaponya moyo. Haleluya. Mstari wa unaofuata anasema kwa maana mauti, mstari wa 21, mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Hapa 22 asema neno Bwana asema mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye, wala hapana mtu atakaye ikusanya. Angalia, ishara inaonyesha kuna mauti, kuna vijana watakufa, kuna wamama watakufa, kuna watoto watakufa. Ishara imeonyeshwa. Akasema tafuteni wanawake. Hivi ni watoe watu ushamba hapa? Wako wanaotakiwa kutolewa ushamba hapa, si ndio? Sikia, sio saa ya ku, ngoja niseme hivi. Haleluya.
Hii ni picha, kuna mtu alileta, sio shida kupeleka. Sio saa ya kuzunguka na nguo na picha kwa watumishi. Mambo yanapokuwa magumu, huduma ya kwanza, utatuzi wa kwanza ni wewe. Ni saa ya kuingia kwenye maombolezo. Mnaniangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana saa hii ni saa inahitaji utulivu sana. Unaweza ukaangukia kusikuangukiwa kwa sababu ya presha ya matatizo yako, lakini kuna uwezekano wa kuingia chumbani kwako, funga hata mlango, au kama ni wale wa mlimani au wapi, ifungie hapo. Kama unaweza ukalaza mkeka wako chini au ni godoro lako au, lakini piga magoti hapo, ingia, lia mbele za Bwana, mwambie Bwana, mlilie Mungu wako. Machozi ya mwenye haki Bwana hata yatupa. Ukimaliza haya maombi utapata muafaka, ila kama utaondoka kusema ngoja niende, utakutana na ambacho hukukusudia kutana, utaongeza matatizo badala ya kumaliza tatizo. Hello. Sijasema ni vibaya watumishi kukuhudumia, lakini nataka kukuambia usibweteke. Yapo mambo yanakuhitaji wewe. Yapo, sio kila mtumishi atakuambia ukweli. Jambo linalohitaji maombi, wewe unataka ukatabiriwe. Sasa hapo ukiona mtu ametulia, kuna mtu angetamani kusikia pokea. Nisikie. Nilikuwa najaribu kuangalia Sauli wakati ambao amemkosea Mungu, na Sauli anaenda kutafuta pepo wa utambuzi. Pepo wa utambuzi siku hizi wamefungua makanisa, unajua. Kifika nakwambia wewe umezaliwa 82 mwezi wa 5 mwaka fulani, unatoka Karatu hapa Kitete, ume hivi, anakueleza kila kitu. Wapiga ramli, unaenda pale eti ndio unataka. No, no. Sauli alipoenda kwa pepo wa utambuzi haikuzuia, maana aliambiwa Mungu amekukataa. Laiti Sauli angegeuka magotini akaingia kuomboleza mbele za Mungu aliyemkosea, Mungu angemsamehe Bwana. Maana maombolezo si tu kwamba yanakuokoa na tatizo, lakini pia yanaondoa visababisho hata kama kuna makosa yamefanyika. Hebu kamsome Daudi na Sauli. Nilikwambia Sauli amefanya dhambi ndogo kuliko Daudi kama ni mlinganisho. Lakini Daudi anajua kuomboleza, Daudi anajua kulia, Daudi anaweza kushughulikia tatizo kwa maombolezo. Ila Sauli ni kigumegume tu. Bwana, nimeacha wanyama kwa ajili ya kutoa sadaka. Bwana anakuambia si vyema kutii, kutii ni bora kuliko sadaka. Huoni Sauli akihuzunika namna hiyo? Haijalishi una mambo gani unafanya mabaya, haijalishi unapita kwenye nyakati ambazo unamkosea pengine Mungu hata bila kujua. Kama unajua kuomboleza, kuna uponyaji kwako. Ni njia pia kutua matatizo yako. Haleluya, haleluya. Na sasa nikiongea mwanamke, mwanaume usikae pembeni, wewe ni bibi harusi wa Yesu. Sisi hapa sisi wote ni wanawake kwa jinsi ya Kristo. Naona Abeli anacheka, ndivyo ilivyo. Yesu asifiwe. Hata kama una ndevu, kwa Yesu wewe ni mwanamke. Geukia mwanaume aliyeko hapo, mwambie na wewe ni mwanamke. Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaye bwana harusi mmoja ni Yesu, sisi ni wanawake, kanisa ni mke wa Yesu. Haijasema huko kanisani kuna bwana harusi mwingine, ni mmoja. Kanisa ni mke, sisi ni bibi harusi. Amen. Walokole, fani yetu mojawapo ni kuomboleza, kulia na kuomboleza. Swali linakuja, je, wewe unawezaga kulia? Hello. Unawezaga kulia? Angalia kitabu kile cha Yoeli 2:12. Yoeli 2:12. Kuna aina ya maombi tutayafanya hapa. Kuna vitu lazima leo tuvizike kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 12 anasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Kuna kulia, kuna kuomboleza, kuna kufunga. Mambo matatu, usiache kunukua ya mambo. Kuna kulia. Kulia, unaweza ukalia umechapwa, unaweza ukalia. Kuna kulia, kuomba kwa kulia. Lakini unapofika kuomboleza, ni kama mtu ana jambo, msiba ulio mbele yake, analiombolezea tatizo lile, anatamani liondoke. Sasa ujumlishe hapo kufunga. Okay. Zekaria 12:10. Zekaria 12:10. Ili nioanishe vitu sawa sawa. Zekaria 12:10. Anasema 12:10, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Na kuomba. Unaona neno kuomba, ehe. Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Rimon katika bonde la Megido. Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yake, na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao, na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao, na wake zao peke yao. Yani hawa watu wataingia, yani kila mahali ukikaa hivi wanaomboleza, wanaomboleza. Sio kwa sababu mtu amekufa, wanaomboleza katika hali walionayo ili wavuke. Sikia, usiomboleze wakati umeshafiwa, umechelewa. Mama mmoja tulikuwa naye star cha kusema, alikuwa na saratani ya maziwa, matiti tuseme, na yalikuwa amevimba, na wakati huo anatoa usaha, na ilifika mahali kifua chake kimeharibika mpaka anatoa usaha mdomoni, na alikuwa na ni ndio anatusaidia kufanya usafi. Wakati wetu tumeanza kanisa, tulimwaga tu mora mumu ndani mahali tulipokuwa, wanaenda mto, tulikuwa jirani pia na mto kwa kule juu.
Anaenda anachukua maji, anakisha amepaloanisha vizuri, anatafuta namna ya kupamba vizuri. Kwa hiyo si hivyo tu, akawa na huduma kwamba lazima ahakikishe mkifunga, anataka ajue mtumishi umekula nini, ataandaa chakula mtumishi, yaani hivyo. Sasa hali ile iliyochanganya, ameenda hospitali, wanampa dawa ya kutuliza, wakijua kesho hata wakimpangia nenda uje Jumatatu, wanajua Jumatatu hatafika. Siku hiyo amelala, miguu imeshaishiwa nguvu. Yesu asifiwe. Hana nguvu tena na amekuwa mzito, ameshakuwa na aibu. Ishara ya kwanza nimesema mtu anayetaka kufa huwa haangalii mtu usoni. Kwa hiyo hebu angalia jirani yako, pengine anakufa leo jioni. Kama ana aibu aibu tujue. Moja ya ishara, mtu anayekufa hawezi kukufesi namna hii, ana aibu aibu. Kwa alishafika hiyo aibu. Lakini ya pili, huwa mtu anakuwaga mzito, maana yake viungo vinaanza kufa. Washaona mtu ameshaanza kuwa mzito hivyo. Japo wale wengine na kwikwi wanasema mtu anayeumwa kwikwi ikija ujue kuna mtu ana kwikwi hapa. Yesu asifiwe. Haleluya. Alipofika kwenye hiyo hali, tukafika pale nikamwangalia, sema nani atatupambia tena kanisa? Nani atafanya usafi? Huyu ambaye anatuhudumia tunafanyaje? Wakati nafuatilia, kumbe kuna wapendwa wamepata. Mimi nimeingia kwa maombi kivyangu na wengine wameingia maombi kivyao. Yaani wamepata neema ya kuomboleza, kuhuzunika, kuomba kwa ajili ya yule mmoja kwa namna alivyo baraka kanisani. Nikafika pale nikaanza kumuongoza maombi ya agano la uhai, kamkirisha. Nimekuwa kwenye maombi ya kufunga kama siku mbili, hiyo ni ya tatu. Unajua, akaanza kupiga kelele saidi, akaanza kunena kwa lugha, ndio muda wa kuamka. Ameponaga mpaka leo na kesho. Yesu asifiwe. Nini? Mungu aliandaa waombolezao vikundi vikundi, hata hawakuambizana, kila mtu anaomba kivyake. Sasa hapa maandiko yanasema jamaa na jamaa na hawa na hawa wote wanaomboleza. Kuna mambo yanahitaji kuombolezewa tu yaishi. Sasa acha kuomba kigubegube, omba, omboleza. Kama Yerusalemu imepona kwa ajili ya maombolezo, mimi na wewe tunafanya nini? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kulia sawa, lakini kuna kuomboleza. Ndio maana Yoeli 2:12, nirudieni kwa kulia na kwa kuomboleza. Anasema hata wanawali, mwanamwali aomboleze mahali pake. Yaani huyu ndio ameolewa tu kwenye honeymoon yake, aingie kwenye maombolezo, aliye mbele za Bwana. Mauti iliyopanda madirishani mwetu itaondoka. Mauti iliyopanda makazini mwetu itaondoka. Mauti iliyopanda kwenye biashara zetu itaondolewa kwa maombolezo. Hebu geukie mwenzako muulize, unajua kulia? Kwenye maombi unajua kulia? Tulikuwa na mpendwa mmoja akiwa kanisani, sijawahi kuona machozi yake. Tukaenda nyumbani kwao wakati baba yao amefariki. Alilia, anazimia, wanampepea. Siku tumemaliza msiba, nikamuita ofisini. Nikamwambia, kumbe ulikuwa na uwezo wa kumponya baba yako asife. Kwa nini? Haleluya. Mbona umelia sana kule, sio kawaida yako. Nikamfafanulia. Baada ya kumfafanulia, akaomba msamaha. Naambia nataka nione. Aliomba, kuna vitu vingi sana pia Mungu aliponya pale. Uko tayari kwa ajili ya kuomboleza?
Amen.
Kwanza labda niulize, wangapi wana mambo ambayo ni fadhaa kwenye mioyo yao, yanawafadhaisha mioyo yao, jambo lolote ambalo unasema hili kwa kweli natamani nianguke mbele za Mungu nilie tu mpaka wapo? Wangapi hana fadhaiko, hana jambo gumu kwenye maisha yake? Ili nione kama naweza akaniombea. Sasa kuna watu hawajanyoosha, labda inawezekana mtu hajaelewa swali. Kama una jambo linakusumbua moyoni, tayari hilo jambo ni mfadhaiko kwako. Nasema mtwike yeye fadhaa zako, ni mzigo kwako, inakupa huzuni. Nawaza hii maisha mpaka lini? Hii hali mpaka lini? Mateso haya mpaka lini? Vita hivi mpaka lini? Haleluya! Maneno maneno haya mpaka lini? Yako mambo ambayo hata ukiyawaza tu unaweza ukalia mwenyewe. Sasa nahitaji hivi wapatikane wale waombolezao. Sasa kama ni jamaa kwa jamaa, kila mtu aomboleze mahali pake. Unaweza ukalia kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya mume mke wako, kwa ajili ya watoto wako. Anasema watoto wetu wanakatiliwa mbali, mauti imepanda madirishani. Ngoja nirudie. Kisitokee kifo kwenye miji yetu isipokuwa kile Mungu ameruhusu. Narudia mara ya pili. Yasitokee majanga kwenye miji yetu isipokuwa yale Mungu ameruhusu. Yakitokea ambayo ni uzembe wako, una kitu au una kesi ya kujibu mbele za Mungu. Pengine naweza kuambia nenda nyumbani usiyafanye haya maombi vizuri, lakini nataka ufanye maombolezo yanayoleta mabadiliko. Fanye maombolezo. Kuna namna unaweza ukaomboleza tu ukapata kazi. Kuna namna unaweza ukaomboleza tu mgonjwa aliye mahututi akapona. Hata wewe mwenyewe unaweza ukapona Bwana. Maandiko anasema Hezekia alipopelekewa habari ya kufa, kilichomponya sio dawa. Maandiko anasema aligeuka ukutani akaanza kulia na kuomboleza. Hebu leo tutue mizigo leo. Hello. Yesu asifiwe. Wako mko tayari? Mko tayari? Shika sadaka, tamka maneno haya, tutoe sadaka, tuingie kwa maombi. Sema.